Asubuhi njema, karibu sana kwenye udonozi wa vichwa vya habari katika magazeti ya leo Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tuna taarifa mbalimbali ambazo unapaswa kuzifahamu ukipata nakala ya magazeti haya. Mimi nianze na gazeti la HabariLeo. Leo habari kubwa ambayo imepamba gazeti ni ya BOT ya shusha riba ya mabenki mikopo, ni jitihada za kunusuru uchumi. Kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili kuna undani kabisa wa taarifa hiyo. Kilimo yatangaza mikakati ya chakula kukabili corona. Kwenye ukurasa wa pili pia kinago baga kimeandikwa kwenye gazeti hili. Ummy asema matibabu ya kisukari yasihusishwe na corona. Kwenye ukurasa wa tatu upo undani wa habari hiyo. Lakini pia sukari yazidi kuwasili nchini, wizara yatoa neno. Gazeti hili kwenye ukurasa wa tatu kuna taarifa hiyo. Corona yaingia Ikulu ya Marekani, katika habari za kimataifa kwenye ukurasa wa 18 gazeti hili pia limeandika taarifa hiyo. Habari katika picha inamuonesha waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akizungumza na wagonjwa waliofika kupatiwa huduma za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala, Dar es Salaam. Na muonekano wake leo, HabariLeo kwenye ukurasa wa mbele inaonekana hivi. Katika upande wa michezo, habari kubwa, serikali yapokea maoni ligi kuanza. Lakini pia Yanga Azam mtamuona Ajibu. Kwenye mtamuota Ajibu katika ukurasa wa michezo taarifa hii imeandikwa. Bombenga afariki azikwa. Lakini pia mastaa England wagoma kuanza mazoezi kwenye ukurasa wa 22. Utapata ufahamu habari hiyo. Kwenye muonekano wake leo HabariLeo ukurasa wa mbele lipo hivi. Nigeukie kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Daily News. Habari kubwa leo ni ile ya BOT yapunguza riba. Ni kwenye ukurasa wa mbele kichwa cha habari hicho gazeti la Daily News. Lakini Shein asema tunafanya kazi kwa karibu na Rais Magufuli kukabiliana na COVID-19. Lakini pia serikali yachukua tahadhari chakula kukabili corona. Lakini pia waziri asema kuajiri wahudumu wa afya ni muhimu. Miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa leo na muonekano wake Daily News kwenye ukurasa wa mbele leo limeandikwa, linaonekana hivi. Kwa upande wa ukurasa wa michezo, ligi katika hatua za mwisho kurudi ni habari hiyo. Lakini pia habari nyingine ni Yanga yapendekeza da kuwa kituo cha kumalizia ligi. Ipo pia hii leo ya umoja na mshikamano kuboresha michezo Zanzibar, katika ukurasa wa michezo gazeti la Daily News. Muonekano wake leo Daily News inaonekana hivi. Ukipata nakala yako utaweza kusoma undani wa taarifa ambazo zinaandikwa na magazeti haya. Tupo pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na uwe na siku njema.